Tunamkaribisha Christina Mwagala ambaye ni afisa habari wa KMC FC na yeye ana nafasi yake. Nafikiri wanahabari mko tayari pia kufikisha ujumbe wake kwa mashabiki wa KMC, kwa mashabiki wa mpira wa miguu na kwa mashabiki wa ligi kuu ya NBC kwa ujumla. Karibu Christina.
Asanteni ndugu wanahabari wenzangu, na wasalimu kwa jina la KMC, na wote tuseme ushindi kesho uendelee. Ni mechi muhimu sana. Mbona niangalie?
Mmeshinda lini?
Ama naomba utulie.
Sema sare au kufungwa.
Umeongea, umeongea, umemaliza.
Ah, umenishtua.
Baba, naomba upumzike, naomba upumzike.
Ahmed, pumzika.
Naomba
Ah, sawa.
Pumzika.
upumzike, sawa eh?
Tuendelee Christina.
Yani ukishamuona mtu anatatarika hivi, yani ujue hata alichokizungumza hapa anahisi kama alikuwa anawadanganya Watanzania. Kwa hiyo mimi niwaambie kwamba kesho tunakwenda kwenye mechi, tumekuwa na mapumziko takribani wiki 2 hivi na tumefanya maboresho makubwa kama ambavyo kocha wangu msaidizi Ahmadi Ally alizungumza, na ulikuwa ni muda mzuri sana kwa sababu mechi ambayo tunakwenda kucheza kesho ni mechi yenye ushindani. Tunakwenda kucheza na Simba, ni tuwape heshima yao. Ni timu nzuri na wao wameanza vizuri, lakini still siku zote huwa wanasema ubora wa Simba kuanza kwao vizuri kule ni kutabaki kwa mashabiki wao, yani haihusiani kabisa na KMC. Kwa hiyo sisi kama hatukuanza vizuri, lakini tulikuwa ugenini, wao wamecheza nyumbani. Lakini pia ukitaka kufuatilia namna gani ambavyo Simba walicheza mpaka wakapata yale matokeo, kila mmoja mpira alikuwa anauangalia. Kwa hiyo mimi nikwambie Ahmed kwamba kesho tunakwenda kucheza na KMC. Unacheza na timu ya taasisi ya serikali, so be careful. Yani yale mambo yako mengine yale eka pembeni, lakini pia kuna suala zima la mashabiki zao wamezungumza hapa. Kwa nini kwamba hawaji uwanjani? Kwa sababu hawana uhakika na timu yao, hawana uhakika na usajili ambao wamefanya. KMC tumefanya usajili wa VVIP, ndio maana unaona kabisa kwamba mechi mbili ambazo tulicheza kule Sheikh Amri Abeid tulicheza vizuri, pira VVIP, pira spana, pira kodi, pira mapato, mashabiki walifurahia na waliona. Kwa hiyo mimi niwaambie Watanzania na mashabiki na wapenzi wa timu ya KMC Kino Boys, cha kwanza wawe na furaha, yani wanenepe. Sisi tuna kila sababu kesho kwanza tutawaazima mashabiki wakuja uwanjani kwa ajili ya kuwasapoti, kwa sababu mashabiki zetu tunaona kidogo wana ule moyo wa karatasi, na siku zote inapotokea KMC tunakwenda kucheza na Simba hivi sasa hivi hapa najua wachezaji wote wa Simba na benchi zima la ufundi na viongozi wamekaa kwenye TV wanaangalia msemaji wa KMC atazungumza nini kesho, wanakuja kucheza kwa makasiriko. Kwa hiyo mimi niwaambie kwamba tumejipanga kwenye kila eneo, tunakwenda kwa kuwaheshimu kwa sababu ni timu nzuri, sio kubwa, ni timu nzuri na ni timu kongwe. Kubwa ni timu ya KMC. Kwa hiyo niwatoe hofu mashabiki na Watanzania. Na hapa nilikuwa naona waandishi wenzangu wanauliza maswali kana kwamba yani wanahisi KMC labda tuna hofu sana na ile mechi. Hatuna hofu, na kweli hatuna matokeo rafiki tangu tumepanda ligi tunapokutana na Simba. Lakini hiyo sio defense mechanism ya wao kuona kwamba sasa kila mechi ambayo watakwenda kucheza watakwenda kumfunga KMC. Hicho ni kitu hakipo. Hakipo kwa sababu gani? Ile ni misimu ambayo tayari imeshapita. Msimu huu tunakwenda msimu wa 2022 23. Tunakwenda kuhakikisha kabisa kwamba ushindi unapatikana. Mechi ipo ndani ya uwezo wetu, na siku zote unapocheza na KMC akili nzima, ndio maana saizi na uhakika benchi zima la ufundi la Simba wanakaa wanatazama yule dada wa KMC ataenda kuzungumza nini. Nazungumza hivi, kesho pointi 3 muhimu kurudi manispaa ya Kinondoni. Hata kama mmeanza vizuri, mmeanza kwenu, lakini sisi tunahitaji zile pointi 3 muhimu kwa sababu mechi ipo ndani ya uwezo wetu. Msisitizo pale ule uwanja, kulikuwa na taarifa ya kamati zile ambazo zilikuwa zinafanya ukaguzi wa viwanja. Uwanja wetu wa Benjamin Mkapa ni mzuri ndugu yangu. Kwa hiyo mambo yenu yale ya moto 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 pale uwanjani pale, tunaomba kesho yasiwepo kwa sababu ule ni uwanja mzuri, umeboreshwa vizuri.
Asante Christina, asante Christina. Tukaribishe maswali mawili kwake. Swali la kwanza, pokea swali la kwanza Christina.
Maswali, maswali.
Asante.
Pokea swali la kwanza.
Christina, mmekuwa hamna mwendelezo mzuri dhidi ya Simba. Kipi ambacho wanachoweza kuingia nacho mashabiki wa KMC kesho akiamini kwamba tunaweza kwenda kuwafunga Simba?
Kawaida. Wanachoingia nacho kesho mashabiki wa KMC ni cha kwanza kujua kabisa kwamba tumefanya usajili mzuri na tuna kikosi kipana.
Kikosi ambacho kinaweza kucheza na timu yoyote na mwisho wa siku tukapata matokeo. Kwa hiyo ndio maana nimesisitiza watu kwamba KMC hawajapata matokeo kwa Simba, ile ni habibu za rejea, yani tayari zilishapita. Sasa hivi tunakwenda kwenye msimu mwingine. Kwa hiyo niwasisitize kwamba KMC kesho kupata pointi 3 dhidi ya Simba ni kitu ambacho kinawezekana, kipo kwenye mpango mkakati wetu sisi wa kuhakikisha kabisa kwamba pointi 3 muhimu tunaondoka nazo kesho katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Asante Christina kwa majibu mazuri. Swali la pili kwake na la mwisho.
Okay, Christina, kama tumeshazoea kila siku mnakuja hapa mnatamba, lakini mwisho wa siku mnaichezea kipigo na mwisho wa siku mnatukimbia waandishi kama mchezo uliopita. Kitu gani ambacho umekiona kwenye timu yako ambacho kinakupa jeuri ya kuweza kutamba na kuaminisha mashabiki kwamba kesho tunaweza tukapata matokeo?
Si kwamba kwanza usiishi kwa mazoea. Yaani tusiishi kwa mazoea kwa sababu kwamba labda msimu uliopita tulipoteza mechi. Kwa hiyo sasa leo so far mechi ya kesho inakuwaje? Wewe ukiondoka hapa kwenye ufahamu wako wa akili, ondoka na kitu kimoja kwamba KMC kesho anakwenda kuchukua pointi 3 mbele ya Simba. Yaani hicho unatakiwa ukinoti. Na hichi sio kwamba ni story. Na kesho tukimaliza mechi msimfuate huyu, mfuateni Christina Mwagala. Njooni mniambie kwamba jana ulituambia umemfunga Simba na kweli umemfunga. Sasa ndio mniambie kwamba imekuwaje jana kwamba tukamfunga Simba. Lakini kufanya nini? Siwezi, mimi sijawahi kukimbia. Yaani kitu ambacho kwa sababu mimi ni mwandishi professional, hata siku moja siwezi nikakimbia mwandishi. Ndio maana hata kama labda nimecheza mechi ya kwanza ya pili nimekosa matokeo, mwandishi wa habari au kituo chochote cha habari hakiwezi kaniita kwenye interview nikagoma kwenda, haijawahi kutokea. Kwa hiyo nyinyi toeni ile mitazamo kwamba Simba si umefanya nini, si umefanya nini. Yaani hayo mpira baba huwa unabadilika. Yaani usione kwamba leo umeshinda basi na kesho si utafanya hivi. Hizo ni yani hizo labda ni habari za huko, lakini professional kabisa kimpira tukizungumza mpira, yani ni kitu kimoja ambacho kila mmoja anatakiwa akakisome tena upya.
Asante.
Sio kukariri kwamba KMC waliwahi kupoteza mechi mara mbili, mara nne, si mara ngapi dhidi ya Simba. Sofa na kesho nakwenda kupoteza. Hatuwezi tukapoteza mechi kirahisi namna hiyo.
Tunashukuru.
Kesho lazima tupate pointi 3. Vijana wangu wapo kambini saizi wanajua kabisa kwamba kesho tuna deni kubwa sana kwa mashabiki, kesho tuna deni kubwa sana kwa kila Mtanzania ambaye anaisupport KMC. Kwa hiyo jukumu kesho sisi mechi hawa ndio wapo nyumbani. Tusiangalie tukijaa uwanjani tutawapa mapato. Sisi mapato kwetu KMC kila siku tunakusanya kodi, hela tunazo. Sisi kesho mashabiki wa KMC twendeni uwanjani tukawafundishe namna ya kushangilia mpira, tukawafundishe namna ya kwamba unapokuwa shabiki wa timu lazima uipende timu yako. Yaani hawa tu wamecheza mechi mbili wameshinda. Msemaji wao anahangaika hapa kwamba mpaka anawasema sijui wanafanya nini. Niliwahi kuambia wakati tupo kule tunakwenda kucheza ile mechi ya mwisho, niliwahi kuambia kwamba mashabiki wa Simba waigeni mashabiki wa KMC. KMC tuna mashabiki wasomi wanaojua mpira. Sasa nyinyi mmekaa kila siku mnataka nyinyi kila siku mshinde. Nyinyi mshinde kila siku, mmekuwa kina nani? Nyinyi mnataka kila siku mchukue kombe, mchukue kombe nyinyi kina nani?
Asante Christina.
Rudini kwenye akili zenu. Na mimi leo nitasisitiza, nitamwambia DMO wetu Laiza kwamba hakikisha kabisa kwamba chanjo zinakuja kwa mashabiki wa Simba ili muanze kurudi kuona kwamba timu
Inatosha.
Asante sana Christina.
imepata matokeo, haijapata matokeo, mnakuja uwanjani.
Asante Christina. Asante Christina, asante Ahmed.
Kesho tunashuka dimbani kwenye mchezo wetu wa tatu wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, mchezo wetu wa tatu nyumbani, mchezo wetu ambao sisi kama Simba tunaochukulia very serious kwa sababu tunahitaji kukamilisha malengo yetu ambayo tumejiwekea ya kuanza vizuri mechi zetu za nyumbani zote kupata ushindi. Mechi ya kwanza dhidi ya Geita tulipata ushindi, mechi ya pili Kagera Sugar tukapata ushindi. Tunahitaji kumalizia mechi yetu ya tatu kabla ya kuanza kwenda away kwa kupata ushindi mbele ya KMC. Tunafahamu ni mchezo mgumu kwa sababu KMC ina timu, ni timu nzuri, ni timu bora, lakini mwisho wa siku ili uwe bora lazima uwafunge bora zaidi yako. Tunawafahamu KMC pamoja na kwamba kuna mabadiliko makubwa wameyafanya kwenye timu yao, lakini mbwa ukimjua jina hawezi kukung'ata. Kwa hiyo tunafahamu namna ya kwenda kuhangaika nao, tunafahamu namna ya kwenda kuwafunga, Na kwa ubora tuliokuwa nao tunaamini ya dhati kwamba tunakwenda kuwafunga pasina mashaka hata kidogo. Hawajaanza ligi vizuri mpaka hivi sasa, hawajashinda mchezo hata mmoja, wanatia aibu na wanaiabisha Dar es Salaam, na kwa namna yoyote ile wangepambana kuhakikisha kwamba mechi ya kesho wanashinda. Simba Sports Club hatuwezi kukubali kuwa timu ya kuwapa faraja watu ambao wamekwama huku ambako wametoka. Kwa hiyo tunakwenda kuwatonesha kidonda, tunakwenda kuwaumiza, tunakwenda kuishia pale pale ambapo tuliishia msimu uliopita. Msimu uliopita mechi ya kwanza kunako uwanja wa Ali Hassan Mwinyi Tabora tuliwanywa bao 4, na safari hii vile vile kunako dimba la Benjamin Mkapa mabalaa ni yale yale. Kama ambavyo kocha wetu Selemani Matola amesema hapa, kikosi chetu chote kiko kamili, nyota wetu wote wako sawasawa isipokuwa Joash Onyango, lakini waliosalia wote wapo kambini na wako tayari kwa ajili ya mchezo, na hata Kibu Dennis aliyekufunga goli 4 yuko vizuri. Kwa hiyo mimi niwaombe wana Simba tukutane Benjamin Mkapa kesho, na niwaombe kwa moyo wa dhati kabisa, niwaombe kwa moyo wote, mahudhurio yetu wana Simba katika mechi zetu mbili za mwanzo hayaridhishi. Mechi zetu ya kwanza Geita Gold mahudhurio hayakuwa mazuri. Mechi yetu ya pili dhidi ya Kagera Sugar mahudhurio hayakuwa mazuri. Tunaomba mechi yetu hii ya tatu dhidi ya KMC, wana Simba tujitokeze kwa wingi uwanjani. Hakuna chenye thamani, hakuna kilicho bora kama mashabiki kuja uwanjani. Ndio sehemu pekee klabu inajihakikishia mapato yake. Kwa mimi ni waombe wana Simba tuache uvivu, tuje Benjamin Mkapa, tuje tuione timu yetu, tuje tuishangilie timu yetu. Matokeo mazuri ambayo yanapatikana uwanjani yanachagizwa na uwepo wa mashabiki, yanachagizwa na kelele za mashabiki. Tuje tuipe sapoti, tuonyeshe tofauti ya Simba na KMC, tuonyeshe tofauti ya timu yenye mashabiki na timu ambayo inafanya kazi tu halmashauri. Kwa hiyo tuje kwa wingi pale uwanjani, tuwapigie kelele KMC, tuondoke na alama tatu, tubaki kileleni. Asanteni sana.
Asante Ahmed Ally, na kuna nafasi mbili tu za maswali kwake, maswali mafupi lakini yawe mazuri matamu. Maswali mawili tu kwake. Tuanze hapa.
Ahmed, mchakato wako wa kuhamasisha wana Simba wa vitambaa, lakini juzi nimeona pia umeposti baadhi ya clip ukionyesha kwamba kuna kitu unatamani kukifanya.
Naam boss.
Umezungumza mahudhurio mabaya kwa wanasimba, mchakato huu ukoje?
Ya, ni kweli kuna ndoto kubwa naifikiria, kuna atmosphere tunaifikiria tukienda uwanjani iwe inajitokeza namna hiyo. Ya kwanza, kila mechi bila kujalisha ni mechi gani, kuwe na full capacity, mashabiki wajae uwanjani. Ndio ndoto kubwa ambayo naifikiria kuitengeneza, japo ni ngumu, lakini tunalazimika kufanya hivyo. Lakini ndoto ya pili, wanaokuja uwanjani wasije wakaja kama wanakuja picnic hivi, wanakuja kushangaa, waje kushangilia mpira. Kwa hiyo bado tunaendelea kutengeneza watu mitaani kwenye vikundi mbalimbali. Tuanze na wachache ambao watakuwa wakiingia uwanjani wanashangilia mwanzo mwisho, ili kuwaambukiza na hawa wengine waje washangilie. Kuna mtu anaingia uwanjani dakika 90 anapiga makofi tu, yani amekaa hapo hapo tu, hata kunyanyuka kushangilia hashangilii. Kwa hiyo tunataka kubadilisha kidogo mfumo wa ushangiliaji. Uwanja uwe unanoga, yani leo ukiingia uwanjani Benjamin Mkapa pale unakwenda kucheza na timu kama KMC ambayo haijazoea makelele, anachanganyikiwa. Sasa haiwezekani unakuja kucheza na Simba uwanja wa nyumbani, na wewe mwenyewe unajisikia kama uko nyumbani kwa sababu hauzomewi, haupati tabu yoyote. Hii leo kwenda Anfield klabu inahofia, sio kwa sababu tu ya ubora wa Liverpool, ni kwa sababu ya ile atmosphere ya mashabiki wanaoitengeneza jukwani inakufanya wewe mgeni uone tofauti. Kwa hiyo tunahitaji kufika huko, japo kamchakato ni karefu, lakini tutafika.
Asante kwa majibu mazuri sana Ahmed. Swali la pili na la mwisho kwake.
Asante, naitwa Rogers Mnagula kutoka Nyau TV. Ahmed, umesema Joash Onyango anakwenda kukosa mchezo wa kesho, lakini hujatanabaisha ana tatizo gani kuelekea katika mchezo huu.
Josh ameelezea mwalimu hapa hajafanya training kwa hizi siku mbili. Kwa hiyo kama hajafanya training maana yake ni kwamba hawezi kuwa sehemu ya mchezo. Ana matatizo gani yanabaki kuwa ni mambo yake yeye na klabu. Ukifika muda itawekwa hadharani, lakini status ni kwamba Josh ni mchezaji halali wa Simba Sports Club kwa sababu ana mkataba na Simba Sports Club kwa miaka 2.
Asante Ahmed.